Kazi inaisha. Yawezekana ukipata mishahara pesa zinaisha, haujui jinsi vile zinapotea. Yawezekana unatafuta fedha ukisema nataka kufanya biashara fulani, lakini ukishika fedha zinaingia njia nyingine tofauti. Leo nimetumwa kama Isaya alipoagizwa kwa Hezekia. Hezekia wa leo ni wewe, Isaya wa leo ni mimi unayenisikiliza. Leo nimepewa neno la kubariki. Neno la leo ni neno la kubariki. Leo nitakuwa ninatamka baraka juu ya maisha yako. Leo nitakuwa ninatamka uponyaji juu ya maisha yako, kama jinsi Isaya alipotumwa kwa Hezekia akiwa mgonjwa, akamwambia tengeza mambo ya nyumba yake, maana akufa atakufa wala hatapona. Lakini baada Hezekia kugeuza uso wake ukutani na kumkumbusha Mungu yale aliyemtendea. Hebu msikilizaji wangu, siku ya leo ninatamani ukamwambie Mungu jambo juu ya maisha yako kabla hujachukua simu na kuanza kupiga, kabla ya kutuma meseji, naomba ukamwambie Mungu jambo. Mwambie Mungu, leo nikumbuke kupitia nabii wako, Nabii Shedrack Wambua Nchami. Kabla ya kuanza kupokea simu ama kusoma meseji zako, anza kumwambia Mungu jambo popote ulipo. Haijalishi uko njiani, uko na gari, haijalishi uko na baiskeli, haijalishi uko juu ya pikipiki, haijalishi uko dukani, haijalishi uko nyumbani, popote ulipo, simama, suka, piga magoti, mwambie Mungu maneno matatu. Anza na Bwana, nikumbushe, nikumbuke kupitia nabii wako. Nitapopiga simu hii, maisha yangu yakabadilike. Nitakapotuma meseji hii, maisha yangu yabadilike. Tarehe ya leo ni siku ya kubadilika kwako. Yawezekana ukipata pesa, magonjwa yanaanza. Yawezekana ukipata pesa, bala kununua shamba, maisha yako yanakuwa mengine.